Mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, Bwana anatenda, anatenda. Na hiki ni kipindi cha Nguvu Mpya, ni maandalizi ya maombezi ya makesha, na leo tutaenda kuomba maombi ya kuvunja agano la damu, na ujiandae kwa ajili ya neno ambalo ninaenda kuanza nalo, na pia tutakuwa na maombi na nitakuendesha katika maombezi ambayo tutayafanya ya majira haya ya kipindi cha Nguvu Mpya. Kabla sijasoma neno la Mungu, basi tushukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uishie milele, mfalme wa amani na Mungu wa utukufu uliyejaa neema na rehema. Majira haya umenipa neema tena niwe live katika kipindi cha Nguvu Mpya pamoja na msikilizaji wangu ambaye yuko tayari katika redio yake kwa ajili ya maombezi ambayo tutayafanya ya kuvunja maagano ya damu. Wengi tumefanya maagano ya damu ambayo yameathiri sana maisha yetu, uchumi wetu, biashara zetu, kazi za mikono yetu, yameua kila tunachokifanya. Kwa hivyo Mungu, ninaomba rehema na msamaha juu yetu kwa yale ambayo tumeyashiriki na yakasababisha mkwamo na hali ya limitations na obstacles zikainuka kwa sababu ya maagano tuliyoyafanya. Basi mpendwa msikilizaji wangu, uwe pamoja nami katika majira haya katika kipindi cha muda wa lisaa zima. Tutaleta maombezi haya. Jiandae, shika kalamu yako na daftari yako, andika maombezi ambayo tutakwenda kuyaomba. Na tutasoma kitabu cha Isaya 28 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Wakati mwingine tumekuwa tumejikuta kwenye matatizo yakiwemo mauti au vifo, na kudhani ya kwamba ni mpango wa Mungu, wakati sio Mungu aliyesababisha hayo, bali ni sisi wenyewe tumehusika katika maagano ya mauti au vifo. Vifo na matatizo mengine mengi yanayotokea tunayokutana nayo si mpango wa Mungu, na kama sio mpango wa Mungu, basi ni mipango ambayo imeasisiwa na yule adui ambaye anajua kwamba sisi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Na wana wa Mungu, Yesu alisema wana wa giza wana maarifa zaidi kuliko wana wa nuru, kwa sababu wao hawalitumii neno la maarifa ambalo Mungu ametuachia au ametukabidhi, yaani neno lake lililo hai. Wana wa giza hufuatilia maagizo ya mtawala wao Ibilisi na kuyatenda usiku na mchana na kutii maagizo ya yule adui. Maana chanzo cha kusikia kinaleta imani. Na hata Mungu wakati anaagiza wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema, utakaposikia sauti yangu na kuyafanya maagizo yangu nikuamurio hivi leo kwa bidii, ndipo nitakapoamuru baraka hizi zikujilie na kukupata. Kwa hivyo kusikia na kufanya kama ulivyoagizwa kunaweza kukasababisha baraka juu yako, au ukamsikia adui ukatii maagizo ya adui ukapata laana. Matatizo mengi yanasababishwa na mikataba na maagano tuliyoingia kwa kujua au kutokujua. Mikataba mingine inaweza kuwa imefanywa na wazazi wetu bila sisi kujua, au wale wahenga waliokuwepo, Wazee wa ukoo bila sisi kujua, na yakaweza kusababisha matatizo makubwa vikiwemo vifo. Katika mikataba na maagano yote ya kichawi, hakuna ulio hatari kama mkataba unaohusisha damu. Maagano ya damu ni hatari zaidi kuliko mikataba mingine au maagano mengine. Ndio maana kwa kutambua uzito wa mikataba ya damu, ndipo Bwana Yesu naye alipoamua kutumia damu yake iliyomwagika pale msalabani ili kutukomboa kutoka kwenye mikataba hatari ya damu iliyotuingiza dhambini na kusababisha matatizo ambayo kila kukicha yanatuandama. Kwa kuwa Mungu amekuweka hai na kukuepusha na kifo, ndio maana unanisikiliza na unaisikia sauti hii. Na kifo kupitia mikataba hatari ya damu, sasa ni wakati wako wa wewe kuitumia nafasi hii adimu uweze kuvunja mikataba yote ya damu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako wote kwa ujumla, kupitia damu yenye nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Kupitia maombi haya tunakwenda kuvunja mikataba yote ya damu ya kichawi na uweze kuingia kwenye agano jipya na Mungu kupitia damu ya Yesu. Na tutaanza kuomba maombi ambayo nitakuongoza. Kutakuwa na muda kama wa lisali moja, alafu baadaye tutaona jinsi ambavyo tunaweza kuweka agano jipya na Mungu na kuvunja maagano ya damu yanayosababisha magonjwa, na baadaye tutaomba maagano, kuvunja maagano. Tutaanza na maagano ya vifo, baadaye tutaomba maagano ya magonjwa ambayo yanasababisha magonjwa kwenye maisha yetu. Sasa unifatishe kama ninavyokwenda kufanya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako leo hii nikiomba univike uweza utakaoweza kunisaidia kuvunja maagano na mikataba yote ya damu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu niliyoifanya mwenyewe kupitia ngono na maagano labda ya kuchanjwa, kama kujenga urafiki kati ya mtu na mtu. Mungu Baba, nimetambua jinsi ambavyo mikataba na maagano ya damu yalivyo hatari, hivyo nami natumia damu yenye nguvu ya Yesu Kristo kuweza kuvunja na kusambaratisha kabisa maagano na mikataba yote niliyoifanya. Naachia moto wa Roho Mtakatifu ukavunje mikataba yote ya damu iliyofanyika ili kuniangamiza katika jina la Yesu, kuangamiza maisha yangu, kuangamiza biashara yangu, kuangamiza uchumi wangu. Popote ambapo jina langu limetungwa, jina langu limefungwa kwenye mikataba, mara nyingi jina lako linaweza likatungwa sindano, wakaliandika, wakalifunga kwenye kitambaa na baadaye wakatunga na sindano. Kwa mahali popote ambako jina lako limetungwa kwa sindano au kwa shazia, nyie mnaita pini. Kwa hivyo jina hilo mahali popote lilikotungwa au lilikofungwa, basi liachiliwe kutoka katika hali ya kuzuia mafanikio yako, nalifungua sasa kwa damu ya Yesu yenye nguvu ya kuvunja maagano yote ya damu.
Na kama jina lako lilitungwa kwa sindano au kwa shazia au kwa pini ya aina yote au kwa msumari wakaligongomelea kwenye miti, basi kuanzia sasa maombezi haya kuvunja maagano ya damu ambayo tumeyafanya na tukaning'inizwa kwenye miti, majina yetu yakaning'inizwa kwenye miti mikubwa au yakakaliwa na jiwe. Wakati mwingine jiwe, jina lako wanaweza wakaliandika kwenye karatasi na wakachukua jiwe wakalikandamiza, wakasema mtu huyu hatatoka, na unakuwa umetungwa sindano au umedungwa sindano maisha yako, au pini ambayo unasikia maumivu yanayosababisha kifo. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, mikataba yote ya damu inayoharibu maisha yangu au inayoniharibia maisha yangu naivunja sasa kwa jina la Yesu. Kila agano la damu linalodhoofisha afya yangu na kunisababishia magonjwa nalivunja sasa kwa jina la Yesu. Na kila agano nililolifanya ambalo linawinda maisha yangu nipate kifo, ajali au mabalaa ya mauti au vifo kwenye maisha yangu, ninalivunja kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila agano linalonizuia nisiishi maisha marefu nalisambaratisha, nalivunja sasa kwa moto ulao wa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa maisha yangu ambayo yamezuiliwa kwa sababu ya mikataba, kwa sababu ya maagano niliyoyafanya kwa kujua au kutokujua, Baba, ninaomba rehema unisamehe kwa sababu nilifanya kwa kushawishiwa akili zangu. Ndio maana unasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuanzia sasa, kwa sababu nimepata maarifa, sitashiriki tena agano la damu na mtu awaye yote, yawe mapepo katika ndoto, yawe majini katika ndoto, au kwa kufanya maagano kupitia mambo fulani fulani ya maneno, na mwishowe naingia kwenye maagano. Kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Yesu Kristo, navunja mikataba na maagano yote ya dhambi kwenye maisha yangu. Kila agano la damu katika ndoa yangu nalivunja sasa kwa jina la Yesu. Agano la damu nilolifanya au niloshiriki kwa njia moja ama nyingine, nikajinajisi, nikaingia kwenye matendo ya ngono au ya kiuasherati au ya uzinzi, sema: Mungu Baba, ninaomba uvunje hilo agano juu yangu linaloniandama kusababisha mikosi, mabalaa au kutokufanikiwa kwenye maisha. Agano lolote linalonifanya nisifanikiwe kimaisha ninalivunja sasa kwa jina la Yesu. Ewe shetani unayesababisha au unayenisababishia nisifanikiwe kupitia maagano niliyoshiriki, vunjika sasa kwa jina la Yesu. Kila agano la damu linalonisababishia laana, mikosi, mabalaa ya aina yoyote kwenye maisha, ninalivunja sasa kwa jina la Yesu. Natangaza ya kwamba kuanzia sasa maagano yote ya damu hayana nafasi tena kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi nimefunguliwa kutoka kwenye mikataba na maagano yote ya damu, na sasa niko huru na niko salama katika jina la Roho Mtakatifu, katika jina la Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wangu, nikumbushe pale ambapo ninapotaka kuingia kufanya maagano ya aina yoyote, yawe ya maneno, ya kimazingira, ya damu kupitia tendo la ndoa. Baba, ninaomba msamaha pale ambapo nilikwenda kinyume. Na sasa Mungu, ninatubu na kuungama dhambi nilizozishiriki popote pale Aidha kwa mawazo au kupitia ndoto ambazo niliota. Kuna kitu kinaitwa marine spirit, ndoto zinazokuja kama majini mahaba. Ukishiriki tendo la ndoa kwa njia moja ama nyingine, au ukifanya mapatano na mtu wa aina yoyote katika ndoto, zote hizo ni dalili za maagano ya damu katika ulimwengu wa roho. Uzivunje kwa jina la Yesu. Aidha umeota ndoto ukiwa unakula chakula, aidha nyama, maana nyama inahusika na damu au uhai. Chochote kile ambacho ulishiriki ukiwa unakula, tayari ukawa umefanya maagano ya kukuangamiza. Tulipomaliza kuvunja maagano ya kwanza na mikataba ya kwanza, tunaenda kuweka agano jipya pamoja na Mungu sasa. Sema: Mungu Baba, ninakuja mbele zako na sadaka takatifu, nami ninajitoa wakfu na kujikabidhi kwako, nikiweka agano nawe juu ya maisha yangu. Naweka agano na wewe Mungu wa ulinzi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba kwa uwezo wako Mungu, maisha yangu yatakuwa salama siku zote. Kwa sadaka takatifu naiweka roho yangu, maisha yangu, agano jipya la kupata maisha marefu na Mungu katika jina la Yesu, upate kunipokea sasa na kunifanya niishi hai, nipate kutangaza wema wako, sawasawa na neno kutoka Zaburi 118 mstari wa 17 yasema, sitakufa bali nitaishi. Tamka mara tatu: sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Nakataa vifo vyovyote vya mapema vya watoto wangu, mimi mwenyewe, ajali, na pia natangaza nitaishi maisha marefu kwa jina la Yesu. Sitakufa kabla sijatimiza umri mtimilifu ambao Mungu aliukusudia ni uishi, wala sitafiwa mwanangu wa kwanza, wala sitafiwa na mke, wala sitafiwa na watu wa nyumbani mwangu. Misiba na vilio ambavyo vilikuwa vimechukua nafasi kwenye maisha ya msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza, kuanzia sasa nabatilisha roho za mauti na misiba kwenye maisha yake. Naingia agano la afya njema na Mungu wangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Mungu akubariki kwa afya na akurejeshee afya sawasawa na neno lake katika Yeremia sura ya 32 ya kwamba Bwana atafanya jambo jipya na atakurejeshea afya yako. Ukiendelea mbele utaona anasema nitakurejeshea afya yako, nitakurudishia afya yako. Kwa jina la Yesu Kristo, nakataa magonjwa yote, maradhi yote kwenye mwili wangu, kuanzia kwenye utosi wangu, macho, pua, midomo, meno, kifua, koromeo, sehemu za kusafirisha na kusafisha hewa, sehemu za kusafisha damu, maji taka, sehemu za kusaga chakula, sehemu zote na kutoa chakula, chakula taka, na sehemu za magoti, viungo, nyonga na hata kwenye miguu, mikono. Chochote kile ambacho kinaweza kikarushwa kama mshale kwenye maisha yangu, ninakichomoa kwa jina la Yesu. Ninapokea uzima kuanzia sasa. Magonjwa ya aina yoyote kwenye mwili wangu, natangaza uzima kwenye maisha yangu. Ugonjwa wowote unaosikia, wako watu wanaosema mimi nina ugonjwa wangu. Kuanzia sasa hutabeba ugonjwa, bali utapokea uzima, na ndio itakuwa halali yako. Kwa jina la Yesu naingia agano na Mungu, agano la amani kwenye maisha yangu. Sitafarakana na agano la Mungu na wala sitafarakana na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote. Maana neno lako linasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, Kuanzia sasa amani ya Kristo iamue moyoni mwangu ili niweze kuwa wa amani, maana wewe unaitwa mfalme wa amani, Jehova Shalom. Kwa agano hili natangaza ya kwamba nitakuwa na amani kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, nafanya agano la maongezeko na Mungu wangu kwenye maisha yangu. Sitaishi katika viwango vya chini vya mafanikio kwenye maisha yangu. Sitaishi katika hali ya uchache na uhitaji. Sitaishi katika hali ya uhaba. Sitaishi katika hali ya upungufu, bali maongezeko, kwa kuwa nimefanya agano jipya na Mungu aliye hai. Kwa agano hili natangaza ya kwamba nitaongezeka kila pembe, kila kona na kila sehemu kwa jina la Yesu. Maongezeko katika huduma kwenye viwango vya utumishi wangu, maongezeko watoto wangu waweze kukua na kusoma na kupata madigrii ya kutosha na kupata kazi. Maongezeko mke wangu afanikiwe, watoto wangu wafanikiwe, na nyumba yangu jina lako likaitwe katika sebule yangu, chumba changu cha kulalia, katika store yangu ya chakula na jiko, mahali panapoandaliwa chakula. Baba, natamka maongezeko juu ya maisha yangu. Natangaza kwamba chochote kile nitakachokizalisha kwa mikono yangu kitazidishwa, kitaongezeka zaidi kuanzia sasa katika jina la Yesu, maana nimefanya agano jingine jipya baada ya yale maagano ya mauti ya damu na mikataba ya upotevu iliyosababisha kuangamia. Mungu Baba, katika jina lako Yesu, ninajitoa sadaka, naweka agano la mafanikio kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Unapojitoa sadaka mbele za Mungu na kuanza upya kama hivi tunavyofanya kupitia maombezi ya nguvu mpya ya kuvunja maagano ya damu na mikataba ya damu tuliyoifanya ikasababisha matatizo yasiyokoma, tukawa na obstacles, limitations na disappointment kwenye maisha. Kuanzia sasa vitu hivyo vya uchache, ukomo, kuwekewa viwango vya maisha na kuwekewa mipaka ya kufanikiwa vitavunjika vyote sasa. Kwa agano hili takatifu nililolifanya na Mungu aliye hai, natangaza ya kwamba nitafanikiwa siku zote za maisha yangu katika kila jambo ninalolifanya kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa twende tukaweke, tukavunje agano, maagano ya damu yanayosababisha magonjwa. Katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, akusamee uovu wako wote, maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, ulituma neno lake, uwaponya, uwaokoa katika maangamizo yao. Zaburi 102 mstari wa 20, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuanzia sasa, kupitia vifungo vya magonjwa vinavyosababisha vifo au mauti juu yako, basi vikafunguliwe sasa, maana anasema na kuwafungua waliofungwa, walioandikiwa kufa. Zaburi ya 91 mstari wa 5 hadi wa 6. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwewe uharibuo adhuhuri. Magonjwa yamekuwa ni janga kubwa Sana katika maisha ya wanadamu, na hasa waliookoka. Wengi ni wagonjwa, wanaishi kwa madonge, wanaishi kwa vidonge, wanaishi kwa maji, madawa ya kienyeji. Wengine hapo wameshakamua wanakunywa na hawatapona kwa sababu wamekaidi maagizo ya Mungu. Wameona kwamba vitu au dawa ndio msaada wao wa kwanza. Biblia inatutaka au inatuasa tumpende Bwana Mungu wetu na kumwamini katika kila jambo. Itokee dharura tu, tusiishi kwa kutumainia vitu. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetutesa sana sisi watu au vimemtesa sana msikilizaji wangu huyu ambaye yuko hapo sebuleni anawaza na hata kumsababishia hali ya kusikia umauti au anasikia anatamani kufa, ni magonjwa. Wako watu ambao wamekaa kwenye magodoro muda mrefu, na wengine wanauguza ndugu zao, wako majumbani humo wanateswa au wanateseka. Kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, huyo mtu ambaye amekaa kwenye godoro lake ainuke hapo alipo, apokee uzima, aanze kusonga mbele, asiendelee kulalia godoro lake. Watu wa giza wamekuwa wakitumia madhabahu mbalimbali za kipepo au za kishetani kwa ajili ya kuwasababishia watu wa Mungu magonjwa na hata vifo. Wakati mwingine unaweza ukasikia macho yanawasha sana, unayapikicha pikicha, unayapikicha, kumbe ni mishale inarushwa kwenye macho ikutoboe macho. Hutatoboka macho hayo unayoyapikicha sasa, bali utapokea uzima, maana Kristo kwa kupigwa kwake wewe umepona. Ni mapenzi ya Mungu wetu ili sisi tuwe wazima. Uzima ni haki ya kila mwana wa Mungu anayeishi. Lakini shetani amekuwa akipambana na miili yetu na maisha yetu kupitia mawakala wake wanaosababisha magonjwa na hata kufikia hali ya hatima ya vifo. Lakini Mungu na ashukuriwe sasa, aliweza kunipa maono haya ya kuleta maombezi haya ya kuvunja madhabahu mbalimbali za kishetani juu ya maisha yako, kwani yatakuwezesha kupata nguvu ya kupambana na kushinda magonjwa, maradhi yanayowashinda watu katika jina la Yesu. Maana magonjwa ni tangazo la kifo. Unapoanza kuona magonjwa hayaishi kwenye mwili wako, ukaanza kutumainia dawa ambazo haziishi, ujue ni tangazo la kifo kwenye maisha yako. Omba sasa. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, navunja kila mikataba, kila maagano ya kishetani, ya kipepo yanayozuia mafanikio yangu katika jina la Yesu, kwa sababu ya hali ya madhaifu ya mwili, magonjwa, maradhi. Kuanzia sasa hayataweza kunishinda. Sema: nakataa na kupinga magonjwa ya aina yoyote ya kila aina katika mwili wangu, kuanzia kwenye utosi, macho, pua, kinywa, masikio, koromeo, kifua, mikono, matumbo yote, mapafu yote, maini yote, figo zote, bandama zote na kongosho, vyote vilivyomo ndani ya mwili huu vikapate kulisikia neno la Mungu na kutii, ili vimtukuze Bwana wa majeshi. Kiuno na via vya uzazi na sehemu za kutolea maji taka, sehemu za kutolea chakula taka, sehemu zote zote, magoti, mapaja, kiuno, mgongo, vyote vyote vipate kulitii jina la Bwana wa majeshi. Sema: nakataa na kupinga magonjwa ya kila aina katika nyumba yangu na familia yangu kwa jina la Yesu. Kuuguza wagonjwa kila siku na kutumia resources Hiyo fedha kidogo ambayo Mungu anakupa kwa ajili ya kutibisha wagonjwa nyumbani kwako si jambo jema na wala si mpango wa Mungu. Mungu akupe pesa alafu aanze kununua madonge, masindano, nyumba yote inanuka madawa, utafikiri famasia. Imeandikwa katika kitabu cha Zakaria sura ya 2 mstari wa 8 ya kwamba yeye anayenigusa mimi anaigusa mboni ya jicho lako Mungu. Yeyote yule anayewagusa watumishi wake manabii, masihi wake, anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Hivyo ninalisimamia neno hili na kuvunja kila mikataba na maagano ya damu yanayonisababishia magonjwa kila kukicha. Mwili unakuwa dhaifu, nakimbilia kwa madaktari, napewa ushauri, natumia dawa siponi. Kuanzia sasa navunja maagano hayo ya damu niliyoyafanya yanayosababisha pesa zangu zote ziishie kwenye mahospitali. Ninavunja maagano ya kipepo yanayosababisha magonjwa na vifo vya mapema kwenye familia yangu katika jina la Yesu. Mpendwa, kama kwenye familia yako vifo, misiba haikomi, ni maagano ya mauti au ya vifo yanayosababishwa na maagano uliyofanya ya damu au waliofanya wale wahenga waliotutangulia. Sema, navunja maagano ya kipepo yanayosababisha magonjwa na hatimaye vifo vya ghafla vilivyopangwa na yule mfalme wa uweza wa anga na mfalme wa kuzimu au malkia wa kuzimu. Kwa jina la Yesu, kila maagano yaliyopangwa, kila maagano na mikataba yaliyofanyika ili vifo visikome kwenye maisha yangu vipate kukoma kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho za ajali zinazosababisha vifo kichawi kwenye familia yangu, ndugu zangu, watoto wangu, kila aliyeko kwenye mji wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye huduma hii ya Christian Gospel Revival Assembly, ambaye hajaratibiwa katika ulimwengu wa kipepo au wa kichawi, hata kufa kwa ajali wala kwa vifo vya kichawi wala kupotea. Kama watu wengi kwenye familia zenu wamepotea na hawajulikani waliko, si kwamba hawajulikani waliko kwa sababu ya maagano ya damu waliyofanya, wamejiingiza kwenye mikataba na mwishowe wamepotea, na wapo na tulishaomba maombi ya kuwarudisha. Na wafunika watu wa nyumbani mwangu, familia yangu, kijiji changu, nje ya kijiji changu, na kwenye mji wangu na kwenye anga la Tanzania kwa damu ya Yesu. Popote pale walipo, waliotoka kwenye viuno vyangu wakombolewe kwa damu ya Yesu kuanzia sasa. Haleluya. Ninawalinda watoto wangu, familia yangu, mke wangu dhidi ya maagano ya damu yaletayo magonjwa na vifo. Ninawakomboa kutoka kwenye ufalme wa giza. Maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, naye alitukomboa. Nani huyu aliyetukomboa? Yesu. Na kutuhamisha. Alitukomboa, akatuokoa, akatuhamisha kutoka kwenye mamlaka za kichawi, mamlaka za giza, ufalme wa giza, na kutuingiza kwenye ufalme wake wa nuru usiokuwa na magonjwa. Magonjwa ni giza, kisukari ni giza, vidonda vya tumbo ni giza, pressure, magonjwa ya moyo, kansa, kutobeba mimba au kuharibu mimba, hizo zote ni kazi za giza au za mfalme wa giza. Naamuru kila aina ya mkataba na maagano ya damu kwenye maisha yangu yanayonisababishia magonjwa ivunjike sasa kwa jina la Yesu. Macho yangu badala ya kuwasha, pua Pua zangu baada ya kuwasha, kichwa changu kuuma, masikio kutosikia, yazibuke masikio, pua zifunguke, macho yaone sawasawa. Maana Mungu hakuniumba na jicho moja, aliniumba na macho mawili yenye nuru. Kuanzia sasa napokea, na wewe hapo ulipopokea kwa jina la Yesu. Naamuru kila maagano ya kichawi, ya damu ya kichawi yanayoleta magonjwa na kuharibu mtaji wangu wa biashara kufa mara moja katika jina la Yesu. Biashara yangu inayotaka kufa, kazi yangu inayotaka kufa, kuiba mtaji, kuiba bidhaa kwenye duka langu au kwenye gala langu, roho za uharibifu, panya waharibifu, wadudu waharibifu, ni roho za maagano ya mauti, za vifo. Unapokuwa na kitu kikaliwa au kikaibiwa, ni roho zinazoambatana na yule mfalme wa giza. Kuanzia sasa naamuru kila maagano ya damu ya kichawi yanayoleta magonjwa na kuharibu mtaji wa biashara yangu yafe mara moja katika jina la Yesu. Ninaificha fedha yangu yote katika damu ya Yesu. Kamwe magonjwa hayataimaliza katika jina la Yesu. Hata kama wameleta roho ya chuma ulete ya kukuibia vitu, ya kukuibia fedha, ya kukuibia kila kitu au kupoteza, hizo ni roho zinazosababishwa na maagano ya damu uliyoyafanya. Kuanzia sasa hizo roho za uharibifu, za uwizi, kwa sababu tunaficha fedha na vitu tulivyo navyo kwenye ulimwengu wa roho wa nuru, ambako ulimwengu wa giza huwezi kufika, maana nuru inaangaza, na ikishaangaza shetani anapigwa upofu na mawakala wake wanapigwa upofu. Maagano yoyote ya adui yanayonisababishia magonjwa, toweka sasa kwa msikilizaji wangu kwa jina la Yesu. Natangaza kuwa mikataba na maagano yote ya damu juu ya maisha yangu na afya yangu hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Navunja mikataba ya kipepo inayosababisha uharibifu wa mwili wangu, afya yangu na kusababisha magonjwa yasiyokoma katika jina la Yesu. Mahospitali mengi na dispensari nyingi zitafungwa kwa sababu wengi hawataugua, kwa sababu watalitii neno la Mungu na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Zitabaki hospitali chache za government, maana wengi ambao walikuwa wanaloga watu ili watu wengi waende wakanunue madawa wakawatibishe, hawataugua tena. Na hospitali nyingi hapa Kahama na sehemu mbalimbali, madispensari mengi yatafungwa, mengi mengi, maana ninaona umati mkubwa wa watu ukilijilia jina la Yesu na kukimbia ule upepo mkali na kile kimbunga ambacho kinakwenda kuukumba ulimwengu. Watu wote watakaokimbilia katika madhabahu wataponywa, na wale wanaotegemea afya za watu ndio waishi, basi hiyo biashara inaenda kufa. Sema: Mungu Baba, uliahidi katika neno lako kwamba utaniponya magonjwa na utamponya msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza. Hivyo nasimama kinyume na maagano yote ya damu yanayosababisha magonjwa na kuvunja kabisa yale maagano ya kipepo yanayosababisha magonjwa. Umesema unanisamee maovu yangu.